Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Anapendezwa na sifa. Kwa kipindi hiki tunaenda kumkaribisha mpakwa mafuta wa Bwana. Tunapokwenda kumkaribisha, tutaenda kuimba sifa moja ya nguvu. Praise, karibu karibu, na Mungu akubariki. Tumuinue mtumishi.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tuna kila sababu ya kusema asante. Umetenda Umefanya, ni matendo yako makubwa uliyoyatenda kuanzia tulipoachana Jumatano na wengine Jumapili, lakini siku ya leo tena imekupendeza kukutana kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kulia. Yako mengi tulikuomba ambayo ulijibu, na mengine tumekuja tukukumbushe. Wewe ni mfalme uliyesema nikumbusheni. E Baba, najikabidhi mwenyewe mikononi mwako, si mimi nitakayенena, bali wewe unene na watu wako. Maana ulipomwambia Musa hawa ni watu wako, Musa alisema hapana, kwa maana Musa hakuwaumba, bali wewe uliwaumba. Roho zetu ni mali yako, lakini miili ni mali ya dunia ambayo Bwana ilitwalia katika udongo, na udongo ulisema utarudi tena. Baba, siku ya leo tunaomba ukatamalaki kwa haya tutakayokwenda kuyasema, nawe Mungu ukathibitishe ya kwamba uko na ulikuweko na utakuweko. Wewe ulisema ya kwamba niiteni nitaitika. Siku ya leo tunataka tukuite kwa kila jambo ambalo tunaona ni gumu kwetu, ili Mungu kalitende sawa sawa na vile tulivyoliomba, katika jina la Yesu takatifu tunaomba na kuamini, wote wakasema amen. Amina. Naomba wanasifa msiondoe maiki, kuna wakati nitawaita, mziache hapa hapa, kuna wakati nitawaita. Amina, amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo sababu ya kumshukuru Mungu kupata kibali cha kusimama mbele zenu, na washukuru watumishi walionipa kibali. Leo somo letu kwa wale wanaoandika, kichwa cha somo kinasema kiwango cha imani ndicho kiwango cha kupokea. Kiwango cha imani ulichonacho ndicho kiwango cha kupokea yale unayotarajia upokee. Wale wanaoandika na wale wanaotunza kichwani, kiwango cha imani ndicho kiwango cha kupokea. Kiwango cha imani ulichonacho ndicho kiwango cha kupokea vile unavyotarajia upokee. Narudia kusema kiwango cha imani ulichonacho ndicho kiwango cha kupokea, ndicho kiwango cha kupokea. Leo nimepewa somo la imani. Bahati nzuri, unaelewa mimi sina muda mrefu wa kufundisha, yaani sifundishi muda mrefu. Natarajia kila mmoja anisikilize kwamba kwa nini nimesema kiwango cha imani. Kuna sehemu tunatarajia kwenda, kuna sehemu tulikuwa na kuna sehemu tunatarajia kwenda. Ndiyo maana ninasema kiwango cha imani. Watu wengi tuna imani, watu wengi tuna imani, lakini kuna kiwango cha kupokea cha imani. Kila mwanadamu aliyoko hapa duniani anaamini Mungu yupo. Kila mwanadamu, awe mchawi, awe mpagani, awe nani, anaamini Mungu yupo. Lakini kuna kiwango cha kupokea nguvu ya Mungu kipo. Kama hujafikia hicho kiwango, unaweza ukasema mimi Mungu yupo, lakini wewe ni yule yule jana, leo na hata milele, utabaki kuitwa yule yule. Kwa nini? Hujajua kiwango cha kupokea, ila kiwango cha kuamini Mungu yupo unacho. Na mimi naamini hakuna mwanadamu asiyeamini ya kwamba Mungu hayupo. Kila mwanadamu anaamini Mungu yupo. Hata kama wale wanaoabudu ng'ombe wanaamini ni Mungu, wanaoabudu sijui nyama wanaamini ni Mungu, lakini kiwango cha kupokea ni kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kuna watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini hawapokei, ila wameenda, hawapokei. Kuna watu tuko kanisani wengi hatupokei, ila tumeenda kanisani, hatupokei. Kuna kiwango cha kuamini ya kwamba Mungu Yupo na kuna kiwango cha kupokea. Sasa mtu anapokea sawa sawa na imani yake. Imani yako ikiwa na mashaka utapokea. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikiwa na mashaka hutapokea. Unaniuliza kwa nini mwalimu anasema imani ikiwa na mashaka sitapokea? Naweza kwenda nikaamini ya kwamba mahali hapa Mungu anatoa kile ninachohitaji. Ukifika mahali pale unakutana na wazo linakwambia umepotea. Wewe usingekuja mahali pale, urudi tena kwa mwingine atakusaidia. Maana ya kwamba una mtu mwingine nyumbani, halafu umekuja kwa Mungu unamwambia Mungu nisaidie, lakini huku na mawazo, Mungu akiniponya nitaenda kwa mganga kutibiwa tena, nitaenda hospitalini kutibiwa tena, nitaenda wapi kutibiwa tena. Mungu anaiangalia imani yako ya kuja ulikuwa nayo, lakini imani ya kupokea kile ambacho anataka kukupa huna, anakunyima. Anasema nenda mahali unapotaka kwenda. Lakini Biblia inasema walikuwepo watu ambao macho yao yamefungwa, hawawezi kwenda, hawawezi kuona. Wakasema ya kwamba sisi imani yetu iko kwa Yesu Kristo, hatuhami sehemu yoyote. Walipomwendea Yesu, walienda wakiamini ya kwamba kwa Yesu upo uponyaji. Walipofika pale, Yesu akawatazama, akaona macho hayaoni, akawaambia mnataka nini? Wakasema tunataka kuona. Akawaambia pokeeni sawa sawa na imani yenu. Ghafla watu wale wakapata kuona. Kilichowafanya waone ni ile imani waliomwendea nayo. Wewe ukienda kwa Mungu, amini kwamba yupo, amini wewe sio mgonjwa, amini huna shida, amini huna matatizo. Yesu alikuja kubeba mizigo kwa wale wanaompelekea mizigo, kwa wale wanaompelekea mateso. Akasema yeye ni mwenye kubeba mizigo. Peleka mzigo wako kwa Yesu, peleka magonjwa yako kwa Yesu, peleka tabu zako kwa Yesu, atakutua mizigo ulionayo, atakuweka kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu walishangaa, hata Yesu alishangaa, akasema hawa watu wana imani. Sijui kama na wewe una imani. Unakuja kanisani una imani. Ni kitu gani kimekufanya uje kanisani? Kile kilichokufanya uje kanisani kiacha hapa madhabahuni. Ukienda nyumbani ukisikia ninaumwa, iambie kichwa, mimi siumwi, kwa maana mzigo niliokuwa nauma nimeupeleka madhabahuni. Yesu amebeba, Yesu ameondoka nao, mimi ni mzima. Utaona Bwana atakutendea. Haleluya, haleluya. Siku moja niliumwa, ilikuwa Jumatatu, macho nikaona yanakuja yanakuja, nikamwambia mke wangu ninaumwa, lakini kesho naondoka ndani. Ananiambia macho, huwezi ukaondoka. Nikamwambia natoka. Ni kwa nini natoka? Ninamjua aliyeniumba bado yuko pamoja nami. Nikabeba yale macho, nikamwambia chukua mzigo wako, mimi nataka kutembea. Ghafla ninatembea na sijatumia chochote. Mungu akisema anatenda, anangoja umwambie beba mizigo yako.
Amina.
Haleluya. Leo wanasifa wameimba wimbo, kuna watu wanashangaa, wanakuja wanashangaa. Ukisikia wimbo wa kuabudu umegusa moyo wako, anza kusema Mungu tazama nina shida hii, Mungu tazama nina magonjwa haya, Mungu tazama nina tabu hii, Mungu tazama. Mungu akishuka atakuhudumia sawa sawa na imani yako. Acha kuja kanisani kuangalia watu wanavyocheza, njoo kanisani kwa sababu na mizigo.
Amen.
Kamanda wa Bwana anikamatie maiki hapo, twende. Unaweza kusema mimi nimesema leo, kama hujanielewa utapata tabu sana. Na ni kizazi cha leo, Wakristo wa leo, kanisani tunajaa, lakini maskini ni sisi, wagonjwa ni sisi, wenye shida ni sisi, walevi ni sisi, waongo ni sisi, ila kanisani Jumapili tunajaa. Kwa nini? Imani ya kumwamini Mungu yupo tunayo, imani ya kupokea kile alichokisema Mungu hatuna. Ila imani ya kuamini kwamba Mungu yupo, wapendwa, Mungu yupo. Kila mmoja anasema amen, anaamini Mungu yupo. Lakini Mungu anataka nini? Anataka uamini alichokisema. Kama ni mponyaji, amini ni mponyaji. Kama ni tajiri, amini ni tajiri. Kama ni masikini, wewe amini ni masikini, na wewe utakuwa maskini.
Amen.
Haleluya. Hata kwa mganga ukipeleka mbuzi, anakuambia anza kuamini, nakupa dawa hii, masharti yake uiweke chini ya Uvungu na wasione, maana ya kwamba wakiona dawa haifanyi kazi, si ndio wapendwa?
Amina.
Unabeba ile dawa unapeleka, unangoja ndugu zangu wananiona, hawanioni, unaweka chini ya uvungu. Ukiweka chini ya uvungu, akija ile dawa inaanza kufanya kazi sawa sawa na imani ulioambiwa. Kwa hiyo Yesu Kristo alitoa imani akasema hivi, ukija kwangu amini mimi niko, na kila shida utakayoileta amini na itatua. Shida ya wewe unaamini Mungu yuko, lakini uamini ulichokipeleka kwamba ametatua. Wewe ukitoka pale unaanza kusema nimeombewa, lakini kiuno kinauma, lakini kiuno kinauma. Ukishaombewa ukaona kinauma ni shetani anakuchezea ili uamini bado unauma. Wewe mwambie hivi, mzigo wote niliokuwa nimeuma nimeuacha pale, mimi niko huru. Anza kukimbia uone katika kutembea Bwana anatenda jambo. Haleluya,
Amina kubwa.
amen. Palikuwepo na watu wanne. Biblia inasema wale watu walikuwa kwenye nchi wenye akili, waliosoma, wana maarifa, wana kila kitu. Watu wangapi? Wanne. Wakaitwa na mfalme. Mfalme akaona watu walionao hawawezi kumsaidia kufanya kazi, akataka vijana waliokomaa kiroho. Na hisi na hapa kanisani wapo vijana waliokomaa kiroho wanaoweza kusaidia hata rais akishindwa, wanaweza kwenda kumsaidia. Wanamsaidia nini mimi sijui, ili unaweza kumsaidia rais. Akawaambia waleteni hao vijana wanne. Walipofika pale, akaanza kuwabadilisha majina. Wewe utaitwa fulani, wewe utaitwa fulani, wewe utaitwa fulani, na wewe utaitwa fulani. Alipobadilisha majina, wale vijana hawakushangaa kubadilishwa majina, hawamshangaa wala hawakuuliza kwa nini unatubadilisha majina. Wanaelewa ya kwamba wewe ukiitwa kwenye kazi, kama ni shupavu lazima jina libadilike, kama ni mgonjwa lazima jina libadilike, kama una mateso lazima jina libadilike. Waliamini hivyo, hawakuamini jambo lolote. Lakini alipofika kwenye neno moja akawaambia mtalisujudia sanamu. Wakamwambia kwa jambo hilo hapana, sisi hatuwezi kusujudia sanamu. Akawaambia hivi, sasa mkikataa nitawatupa kwenye tanuri lenye moto. Wakasema haha, tunaye Baba wa mbinguni, ukitutupa atatuokoa. Maana ya kwamba ujasiri wa vijana wale uliwakomaza kiimani. Elewa kitu kimoja, ya kwamba ulikotoka na uliko ni tofauti. Hata kama uliteswa mwaka jana, uliambiwa wewe ni mgonjwa, uliambiwa utakufa, uliambiwa utafanya hivi, amini jambo moja leo ya kwamba Mungu uliye naye ni Mungu anayeokoa watu kutoka kwenye majaribu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kamanda, nisomee kitabu cha Danieli. Unaweza ukasema huyu jamaa anasoma wapi? Kitabu cha Danieli, Danieli sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8. Danieli sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 8. Anisomee tuone. Walikuwepo vijana. Kubadilishwa jina si hoja, wengi walibadilishwaga majina. Danieli sura ya kwanza
Danieli sura ya kwanza,
mstari wa 6. Biblia inasema
Biblia inasema,
Inasema
Danieli sura ya kwanza na ule mstari wa 6, neno la Bwana linasema, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel, Hanania, Mishaeli na Azaria.
wa 6. Yes. Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria.
Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza,
Mkuu wa watoashi akaanza kuwabadilisha majina, akamwita Danieli Belteshaza,
na Hanania akamwita Shadrach,
na Hanania akamwita Shadraki,
na Mishaeli akamwita
na Mishaeli akamwita Meshaki,
Abednego.
na Azaria akamwita Abednego.
Danieli
Lakini Danieli
kwake
aliazimu moyoni mwake
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
ya kwamba hatajitia unajisi katika chakula cha mfalme. Unaweza ukaishi hapo. Sikiliza, Watu wanne, lakini katika watu wanne kuna mmoja ana nguvu kuliko wengine. Akaazimia moyoni mwake, kwa maana kuna kitu alikibeba moyoni. Kumbe haimaanishi kwamba shetani atakuja nyumbani kwako, haimaanishi jaribu hutapata, haimaanishi mateso hutapata. Ulichoazimia moyoni mwako ni nini? Ndicho kitakachokuokoa. Ulichoazimia. Ukiwa masikini haimaanishi utakuwa masikini, lakini umeazimia nini moyoni mwako?
Ndio.
Danieli aliazimia akasema, pamoja na umasikini wa kukosa chakula, sitakula chakula cha kutiwa unajisi. Pamoja na kukosa pesa, sitapata pesa ambazo zitanitia aibu. Pamoja na kuwa na shida yoyote, mimi sitaruhusu mtu aingilie Mungu wangu ndani ya moyo wangu. Danieli akalikataa hilo, akapigia mstari kwamba unaweza ukanitesa, unaweza ukaniangamiza, unaweza ukafanya jambo lolote, lakini Mungu aliye ndani ya moyo wangu sitamwaibisha. Alipoazimia moyoni mwake akajenga imani. Bwana Yesu asifiwe. Alipojenga imani, Danieli kabla hajaenda kwa mfalme, walipotafuta vijana mashujaa wakaitwa, wale walikuwa wakienda kumwabudu Mungu wakiwa watatu, wanaenda wanainama wanamwabudu Mungu wa kweli. Walipowatafuta wakakuta Danieli. Walipombadilisha jina, Biblia inasema Danieli hakushangaa kwamba amebadilishwa jina. Walipotembea tena, alipofika kwenye neno watakula chakula cha mfalme, Danieli akashangaa, akaazimia moyoni mwake kwamba chakula hiki kinaweza kikatutia unajisi. Akakataa chakula. Leo hata wachungaji tukiitwa kwa mfalme tunasema baba, tumekuja. Akiweka chakula tunakula, lakini ndani ya kile chakula huwezi ukajua kuna nini. Lakini Danieli alijua. Na watu wanasema kwamba hata maraisi na wafalme wanawekwa na Mungu. Kama wanawekwa na Mungu, hawa wafalme waliokuwepo walikuwa wamewekwa na nani? Walikuwa wamewekwa na Mungu. Lakini mtu wa Mungu, unaweza ukabadilisha njia ya uovu kuwa njia iliyo sawa mbele za Bwana. Leo umewekwa kwa kusudi ya kubadilisha matamanio ya watu kwenda sehemu ya Mungu. Danieli akasema, mimi sitakula chakula cha mfalme. Ingekuwa mimi na wewe tukaitwa na Rais Samia pale Ikulu, nadhani hata saa haijafika mimi nimeshafika Ikulu. Kwa nini? Sijawahi kuiona Ikulu. Yaani akileta chakula naanza kusema ngoja nione mapishi kwanza ya hapa Ikulu, na kuwa wa kwanza kunawa. Lakini watu hawa walikuwa wa ajabu sana, walikuwa na imani ambayo ni ajabu sana. Wakasema pamoja na kuitwa na mfalme, na wanaamini ya kwamba wakiingia pale watakuwa wakubwa wa ile nchi. Wanaamini, sio? Umenielewa? Wanaamini watakuwa wakubwa, lakini walitaka kunaswa kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize wewe umenaswa kwa nini? Chakula walitaka kunaswa. Danieli wenzake walinyamaza. Danieli akaazimia moyoni mwake kwamba chakula cha mfalme sitakula. Si mnanielewa? Kamanda, twende. Sasa kwa nini Danieli hatakula chakula cha mfalme? Na asipokula chakula cha mfalme itakuwaje? Kitakachomtokea ni nini? Biblia inasema wakatengeneza sanamu. Walipotengeneza sanamu wakasema hao watu, kwa baadaye inasema walichaguliwa kuwa wakubwa wa kuongoza watu wengine. Hao vijana walichaguliwa kuwa wakubwa wa kuongoza watu wengine. Walipomaliza baadaye wakatafuta namna ya kuweza kuangamiza waliokataa amri ya mfalme. Danieli akasema, mimi chakula hiki sili. Wakatengeneza njia ya kutengeneza sanamu. Sasa ile sanamu ndio ilitupa picha ambayo leo tunataka kwenda kuiona. Somee Danieli 3:14 hadi 16. Danieli 3:14, nenda mstari wa 14.
Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura ya 3 na ule mstari wa 16 kuanzia. Neno la Bwana linasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu, wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Neno la Bwana linasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego Wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa
na tanuri ile iwakayo moto,
na tanuru lile linalowaka moto, naye
naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme.
atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme.
Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kulitumikia miungu yako
Na kama si hivyo, ujue wewe mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala kusujudia sanamu yako uliyoisimamisha.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego.
Ehe, ndiyo
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
unaweza ukaishi hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Biblia inakwambia mwanzo tumesoma watu wanne, si ndio? Waliobadilishwa majina walikuwa watu wangapi? Wanne. Tulipokuja kwenye habari ya kuabudu mizimu, ya kuabudu sanamu, tumekuta watu watatu. Huyu mmoja alienda wapi? Mwanzo tumesoma watu wanne. Haleluya! Elewa, unaposoma Biblia lazima uelewe ya kwamba mwanzo tumesoma walipotembea wale watu walikuwa watu wanne. Walipofika kubadilishwa majina walikuwa watu wanne. Walipofika sehemu ya kuabudu sanamu walikuwa watu watatu. Lakini Biblia inasema walipotupwa kwenye tanuru la moto walikuwa watu wanne. Huyu watatu alipotelea wapi? Wanne alipotelea wapi? Biblia itakupa majibu ya kwamba kila mmoja anayetembea pembeni yake Mungu yupo. Kila jambo utakalolifanya Mungu yupo. Mungu ni mtu katika watu, anatembea kama anavyotembea, anakwenda kama anavyokwenda. Walipofika mahali pale, kilichomshangaza mfalme, aliposhangaa mfalme ni pale alipoamua kuambia Danieli na ndugu zako wafungeni, watupe kwenye moto. Ninaposema moto, kuna watu wanasema na mimi nitafungwa nitupe kwenye moto, na mimi nitafungwa nitupe kwenye tanuri. Hapana, wakukutupa kwenye moto. Tanuri la sasa hivi ni jaribu lilonalo. Ukiwa kwenye jaribu, anza kumtazama Yesu. Usitazame ulionao, usitazame aliyekutia kwenye jaribu. Ukiwa kazini, maadui watainuka. Hilo ni jaribu lilonalo. Usiwatazame maadui, watazame aliyekutangulia upate kazi. Huyo ndiye atakayekuokoa na huyo adui. Haleluya!
Amen.
Wengi wanaogopa, wanasema mimi nikihubiri nitatiwa gerezani. Ukitiwa gerezani kwa ajili ya Bwana, Bwana atakuokoa. Hamna shida, hutakufa, utatimiza.
Amen.
Maana kwamba kule gerezani kuna watu kama wewe na wanahitaji kuhubiriwa, wa kuwahubiri hayupo, ni lazima uende wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Shadraka wakasimama wakasema, pana, sisi hatuwezi tukaabudu sanamu Bwana, sisi tumeokoka Bwana.
Amen.
Imani, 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 imani. Ninaposema imani, kuna watu wengine wanasema, unajua shetani Bwana amejiinua, mimi akanipiga nikaanguka. Akikupiga simama utembee, maana tunaye Mungu. Kukupiga lazima kupige, lakini katika kukupiga anakuambia tembea, Mungu utakutana naye mbele. Biblia inasema walipoitwa wakina Danieli hawakumtazama ya kwamba wasiende kwa mfalme kuna nini, lakini Biblia inasema Danieli alikuwa anajua kwamba chakula cha mfalme kimetiwa unajisi. Sasa alikuwa anajua, lakini alienda. Alipofika pale, kilichomwokoa ni imani. Kilichomwokoa ni imani. Kamanda, tunataka kumalizia habari ya Danieli, halafu tuende kwa kilichotuleta. Nisomee, malizia Danieli 3:19. Danieli 3:19.
Danieli 3:19
Biblia inasemaje?
Biblia inasema,
Ukitaka kusoma hizo kurasa utasoma utaelewa. 3:19.
ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu,
Nebukadneza baada ya kina Danieli kukataa kuabudu sanamu.
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
Yes.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Sikiliza, akatoa amri, tanuru lilikuwa ni moto, akaongeza mara saba. Mnajua hapa kanisani wengi wamefundishwa saba ni nini, si ndio? Saba ni nini?
Akaamuru ipigwe mara 7 moto, ambavyo haikuwa desturi kwao wao, ila yeye akaongeza kwa sababu ana mamlaka. Wakaongeza moto mara 7.
Mstari wa 20.
Mstari wa 20.
Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Yes.
Basi watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa
Watu hao wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine. Ishia hapo. Ishia hapo, utaendelea. Wakati anasoma, nataka aliyefungwa naona macho ni mabovu aje hapa. Aliyewekewa macho ya kwamba haoni haya, huu ugonjwa umekumba Tanzania nzima, na wewe kama uko mahali hapa, sogea hapa. Kwa nini usogee hapa? Leo tunataka kuvusha, tuonyeshe ya kwamba Mungu anaweza kutenda zaidi ya wanaoruhusu magonjwa. Kama una macho mabovu, wakati anaendelea kusoma, njoo hapa.
Hey.
Endelea kamanda.
Hey.
Endelea kamanda. Kama unajiona macho yako yameanza kuvimba, yameanza kufanya hivi, yani unaona yanawashawasha, hizo macho usiondoe. Najua sio wengi, wakiwa wengi wataondoa. Kuna wakati tutafanya wana praise nimesema, wewe ukiona macho yako yana shida, usogee hapa.
Yes.
Kuja hapa.
Amen.
Hapa mbele. Endelea.
Mstari wa 21.
Yes.
Basi hao watu wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Hao watu wakafungwa, hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa kali
na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana,
na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana,
mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
moto ukaanza kwa wale watu waliokuwa wameshika watu wa Bwana Meshaki na Abednego.
Na watu hao watatu, Shadrach na Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa
Watu hao watatu, Shadraki na Meshaki na Abednego, wakaanguka mpaka kule kwenye moto,
katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo mfalme akastaajabu,
akainuka kwa haraka,
akainuka kwa haraka, akanena,
akanena, akawaambia mawaziri wake,
akakusanya wale mawaziri, akawaambia,
je, hatukutupa watu watatu
je, hatukutupa watu watatu
hali wamefungwa katikati ya moto?
hali wamefungwa katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli,
Wakajibu wakamwambia mfalme, ni kweli, e mfalme.
mfalme. Akajibu akasema, mimi naona watu wanne
Akajibu akasema, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara,
hali hawana wabaya,
na suruali yake yule wa nne
na suruali yake ile ile.
ni mfano wa mwana wa miungu.
Ni mfano wa mwana wa miungu. Natangaza leo kwa jina la Yesu, waliowekwa kwenye tanuru ya kutokuona, Bwana wanaongezeke mahali hapa, falme wanaongezeke mahali hapa. Waliosema wameteseka na maisha, falme wanatembea kwenye maisha yao. Ndoa iliyosunguka, falme wanatembelee ndoa yao. Mali zilizoharibika, falme wanatembelee mali zao. Biblia inasema makamanda waliosimama, mashujaa wenye uweza, wakamwambia mfalme, sikia e mfalme, sisi hatuabudu sanamu, sisi hatuabudu maskini, sisi hatuabudu vya kwako. Yuko Jehova atashuka. Aliposhuka Bwana wa mabwana katika mioto, Mungu alinyamazisha mioto.
Amina.
Katika majaribu, Mungu anyamazishe tumbo lako, ndoa yako, Mungu alinyamazishe.
Amen. Amen. Amen.
Wasiozaa, Mungu atembee kwenye tumbo. Kwa nini atembee? Ukikaa mbele za Bwana lazima kuinue.
Amen.
Tumechoka, acha Choka, sema leo kama Shadraka na Abednego walivyosimama wakasema, ewe mfalme, hatuabudu miungu. Kuna watu wanaabudu maskini. Akifika sehemu anamuona mwanadamu ni wa thamani kubwa kuliko Mungu. Anaweza akapiga magoti mbele ya mwanadamu akamwambia, mwanadamu, nimekunyenyekea, lakini akifika mbele ya Mungu magoti hapigi. Kwa nini? Amemfanya yule mtu kuwa Mungu. Lakini Biblia inasema walipofika kwa mfalme, heshima ya kifalme walimpa, lakini heshima ya kimungu walimuinulia Jehova, wakamwambia unastahili kuliko mfalme. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Huyu anayekusaidia amepewa na Mungu. Huyu anayekusaidia wewe kapewa na Mungu. Na ukimwona anakusaidia, Mungu amemwambia msaidie yule. Bahati mbaya inawezekana usaidiki, bahati mbaya inawezekana ueleweki, lakini ukimwona mtu anakuja kwako, mwambie Mungu asante kuniinulia wa kunishika mkono. Mungu ukishamwambia asante, rudi kwa yule umwambie asante.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Watu wengi tumekufa, imani zetu zimekufa kwa sababu ya namna hiyo. Ukiona naye kusaidia, unasahau kama Mungu ndo alifanya yule aje kukusaidia. Unasahau Mungu. Unamwambia, yani asingekuwa fulani mimi ningekufa. Hapana. Duniani kuna watu maelfu na maelfu wametengenezwa kusaidia, lakini wa kwanza kukuinulia fulani kusaidia ni Mungu wa mbinguni. Kwa nini wewe umetoka kule ulikotoka ukaja kanisa la Ushindi Msalabani? Hayapo makanisa mengine? Yapo?
Yapo.
Si yapo makanisa mengine?
Ndio.
Na wawezekana wana nguvu kuliko sisi, lakini Mungu amekusemesha mtu wa kukusaidia yuko madhabahu ya Ushindi Msalabani. Hebu tembea, nenda. Ukiona Mungu amekwambia uje mahali hapa, hata ungeenda wapi utabarikiwa. Ungeenda kwa nani utabarikiwa. Ungeenda sehemu nyingine utabarikiwa, kwa sababu wa kukuinua yuko madhabahu ya Ushindi Msalabani. Mungu amemtuma kwa kusudi hilo. Hawajanielewa. Ukija hapa unasikia nakwambia fanya hiki, wewe unaanza kusema Bwana wamenionea, Bwana wamenionea. Nini nini. Kakwenda kikarudi, wewe hujaonewa, hujajua. Imani chanzo chake ni kusikia. Sijui unanielewa. Waliosema imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia nini? Unasikia nini? Neno la Kristo. Neno la Kristo liko wapi? Kwenye madhabahu uliyoiendea. Na akasema ukienda mahali pale uamini kama Mungu yupo. Mungu yuko wapi? Ndani ya yule anayekuletea neno. Akisimama kwenye madhabahu, ni Mungu amesimama mwenyewe, anakwambia acha kuhangaika, acha kulialia, acha kuteseka, mtangulize Jehova, atamaliza kazi zako na ataziinua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hawa vijana ni wapenda. Na mimi nataka nikwambie, ukiona mtu yuko madhabahuni anakusaidia, ni Mungu amemwambia akusaidie. Kwa nini usaidiwe wewe wakati wako maelfu? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Kwa nini wewe? Hapa kanisani tuko wengi, si ndio? Kwa nini uombewe wewe?
Ndio.
Kwa nini wewe uombewe? Kwa nini wewe usaidiwe? Kwa nini wewe ufaulu? Kwa nini wewe upate kazi? Kwa nini wewe? Lazima ujiulize. Biblia iliposema wakina Shadrach kulikuwa na watu wengi. Sio kwamba walikuwa wanne tu, kulikuwa na watu wengi, lakini wakachaguliwa wanne waende kwa mfalme. Wakajiuliza, kwa nini sisi? Nani anajiulizaga? Akiitwa kazini, wewe njoo, nataka nikupe kazi. Kwa nini unajiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ukishajiuliza neno kwa nini mimi, maana ya kwamba unaanza kusema, e Mungu, nashukuru jina langu limeonekana kwenye madhabahu yako, na mimi nataka nisaidiwe. Ukimaliza kumshukuru Mungu, unaenda kwa yule aliyekuita, unamsikiliza. Akitoa 20,000 akakupa, mwambie nakushukuru kwa maana Mungu Asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako wengi wanatembea wanaumwa, lakini kwa nini wewe upone? Kwa nini wewe upone? Wengine wameenda hospitalini wamekufa. Kwa nini wewe utoke kwenye kitanda? Kwa nini? Kwa nini wewe? Kuna madaktari wanatembea, wengine wanaomba tusaidie, tusaidie. Daktari anatoka pale anakufuata wewe, anakuambia mzee utapona. Kwa nini wewe? Haleluya. Una neema ya upendeleo ya Kristo iliyo ndani yako, na neema hiyo itunze vizuri kuokoa watu wengine. Neema hiyo iinue vizuri, iwasaidie watu wengine, ya upendeleo Bwana amekupatia. Haleluya. Walipogundua wana neema ya upendeleo, hawakutazama tena vitu visivyoonekana, hawakutazama tena mambo yasiyoonekana. Walimwambia Jehova, wewe ndiye baba yetu, tumeamini mfalme ametuita tumsaidie, na tumemsaidia ndoto yake sawa sawa na vile ulivyotusemesha. Ninataka kukwambia wewe uliyeko mahali hapa, ukiona umeitwa kazini, kafanye kazi sawa sawa na vile ulivyoambiwa. Jambo la kuangalia ni pale atakapokuambia umwabudu yeye, mwambie yeye hapaswi kuabudiwa, anapaswa kuabudiwa Jehova, anapaswa kuabudiwa mfalme, anapaswa kuabudiwa Mungu wa uzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tunaomba kwa habari ya wenye macho. Nataka nikwambie jambo moja. Kuna wakati Biblia inasema Yesu alipokufa kuna watu walitangaza ushindi. Imani ya mitume iliumia ikatoweka kwa Yesu baada ya kusikia Yesu amekamatwa. Wengine wakina Petro waliweza kumkana, wakasema Yesu hatumjui baada ya Yesu kukamatwa. Wengine walimsaliti, wengine waliona fai, wavuvi wakarudi kuvua samaki tena baada ya kuona tumaini limepotea. Lakini Biblia inasema Yesu hakupotea, alienda kuchukua mioyo iliyoko kuzimu. Mwanga na nuru ilienda kuzimu, imani ilienda kuzimu. Alipomaliza, Biblia inasema aliwatokea kina Petro, aliwatokea kina Yohana. Biblia inasema Yesu kuzimu alifufua watu wengine. Na leo nataka nikwambie wewe uliye masikini, wewe uliye na shida, uliyesema ya kwamba Yesu alimaliza, Yesu leo akutokee, Yesu leo aseme na wewe, Yesu akutokee tena kwenye kazi yako kutokee, kwenye ndoa yako kutokee, kwenye familia yako kutokee, kwenye maisha yako kutokee. Haleluya.
Amen.
Nimesema kiwango cha imani ndicho kiwango chako cha kupokea. Wewe una imani gani? Kama na nisomee Mathayo 9:29. Wana praise usitoke, tunataka kuomba. Mathayo 9:29. Kiwango cha kupokea imani. Imani kila mmoja nayo, lakini unapokeaje? Huna kiwango. Kuna watu wanaamini vitu vidogo vidogo na wanaomba kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Mungu anakupa kitu kidogo hicho ulichowekea imani kwako. Kuna watu wanaomba vitu vikubwa, Mungu anawapa vitu vikubwa kwa sababu ndiyo imani walioifikia. Kuanzia leo usifanane na watu ambao hawana imani. Wakikwambia wewe ni maskini, anza kusema mimi ni tajiri. Fanya kazi kwa bidii, fanya kazi bila kujihurumia. Mungu atakukweza kupitia hiyo kazi. Wakikwambia kwamba wewe ni mgonjwa, anza kusema pana, mimi ni mzima, kwa maana Mungu amenikomboa. Asilimia watu wengi tuna imani ndogo. Kwenye ndoa tuna imani ndogo. Kuna mtu mmoja anaomba, anasema Baba, itazame ndoa yangu nina nini. Siku mbili akiona mwanaume anampiga, anasema nimechoka. Yaani wewe mwanaume, nimechoka kukuombea. Imani yako inalingana na hicho ulichokisema. Ukishanena nimechoka, na Mungu amechoka kwako, hatatenda kwako kwa sababu wewe mwenyewe umechoka. Ukichoka na Mungu anachoka. Ukisimama na Mungu anasimama. Mungu anatembea kwa wanaojiamini, kama Shadraka na Abednego walijiamini, wakasema ukitutupa kwenye tanuru la moto, Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Imani ya kujiamini. Na walipotupwa hawakulia, Mungu akawaokoa. Wewe Acha kuchoka, kwa maana Mungu ana wakati, Mungu ana majira. Anasema saa ya wokovu ni sasa. Maana ya kwamba ikifika saa 9 ni sasa, ikifika saa 10 ni sasa, saa 11 ni sasa, saa 2 ni sasa, asubuhi ni sasa. Wewe kazi yako mwambie Jehova, hiki si tulichoniumbia, hiki si tulichonipa. Hata mume wako angekuwa kama jiwe, Mungu anatoa moyo wa jiwe. Soma hapo kamanda.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 27.
Yes, unasemaje?
Biblia inasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Yes. Uturehemu mwana wa Daudi.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Wakamwambia, naam Bwana.
Naam Bwana.
Ndipo alipoagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema ya kwamba watu ambao hawachoki, nasema hawachoki. Imani ya kuchoka sio, haipokelewi kijana. Imani ambayo ya kuchoka choka Mungu haitaki. Wale majamaa walimuona Yesu anapita, wakamwambia Yesu, tunataka kuona. Yesu hakuwajali, akatembea kaenda nyumbani. Wale vijana wakasema hapana, tunamfuata mponyaji. Walipofika nyumbani wakawaambia, mnaamini ya kwamba mimi naweza kuponya? Wakajibu, ndiyo Bwana mkubwa, tunaamini. Akawaambia, kwa kadiri, kwa kadiri, kwa kadiri ya imani yako, kwa kadiri ya kumsumbua Yesu, kwa kadiri ya kumlilia Yesu, kwa kadiri ya kutembea na Yesu. Akawaambia mnapata kuona. Saa ile ile wakaona. Ria wakati una shida, Bwana akupe wakati wa mateso yako. Hivi unafikiri wasingemfuata wangeona? Wasingemfuata wangeona? Wamemwambia Yesu tunataka kuona. Wangapi wanaomba Jumapili tu? Nyosha mikono wanaoomba Jumapili tu. Wanakuja kanisani Jumapili tu. Jumapili tu ndo ya kwenda kanisani, ndo ya kwenda kumwomba Mungu. Asilimia watu tulioko mahali hapa nyumbani hatuombi, si ndio? Jamani, tunaomba nyumbani. Wengi tunaamini kuomba Mungu ni kwa ajili ya kuombea chakula tu. Wakristo wengi kwenye imani ya kuombea chakula ni namba moja. Hata kingekuwaje atakiwekea mkono, Baba, kwa jina la Yesu na kitakasa chakula hiki, naomba Mungu kibariki, ukitakasa na mimi anakula. Kila siku anaomba. Mwambie ndoa imevurugika. Wangapi wanaombeaga ndoa nyumbani? Wanaume wangapi wanaomba kwamba ndoa yangu imevurugika? Nyosha hivi. Kila siku. Mmoja. Mmoja tu. Umeona? Wawili na Sebili wanaombea ndoa. Wawili. Wengine hawaombi ndoa. Wangapi ambao hawaombei chakula? Wanyoshe hivi. Ambao hawaombei chakula. Wanasema sisi chakula hatuombi. Nyosha hivi. Kanisa zima hakuna ambaye haombei chakula. Lakini kwenye imani ya kuombea ndoa wawili tu. Sasa je, ukichoka, Mungu nataka tende kwa waliochoka. Eti Mungu anasema ukiniacha na mimi nakuacha. Ukiniacha na mimi nafanyaje? Nakuacha. Wawili tu. Wangapi wanasimama kila siku kuombea familia zao? Wanyoshe hivi. Wa baba kwa mama. Wanasema na vijana na nyinyi mna sehemu ya kuombea. Kwamba kila itwapo asubuhi unapiga magoti unasema, Baba, asante kwa kuniamsha salama. Namuombea mke wangu, namuombea mtoto wangu, namuombea baba yangu, namuombea mama yangu, wageuze mioyo yao ikuelekee wewe. Wangapi kile itwapo leo wanaamka? Wachache. Umeona? Watoto wangapi wakienda shuleni wanapiga magoti kabla ya darasa, wanasema nakushukuru Mungu, nimepanda gari ambazo wametengeneza wanadamu, lakini umenifikisha hapa, naingia darasani. Kila aliyechukua akili zangu natamka zirudi, natamka zirudi, ili ukiingia darasani unaingia na akili zako. Wangapi wanafunzi hapa? Wengi tukienda tunasema Baba, tunakushukuru, tuliomba usiku, tunaingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umepita, umekutana na jamaa mmoja akakugusa. Kuna msemo mmoja unasema hivi, ukienda ukakaa na mtu aliyepiga perfume na unanuka nini? Perfume. Kwa hiyo ukikuta mtu amejipaka Madawa ya kuiba akili za watu, ukakaa karibu naye, wewe ni wa kwanza kuchukuliwa akili. Kabla hujaingia darasani na kupa akili, hujaingia darasani, anza kupiga majeshi, mwambie kwa jina la Yesu, huyu niliyekaa naye ikiwa ni mchawi, na beba na yeye akili zake zije kwangu, na yeye unamuibia, akienda nakuta ni kubwa tupu. Kwa nini? Imani imekubeba. Haleluya. Ukiwa na kazini hivyo hivyo, ukiona kazini kuna mchawi, wewe usipige vikumbo, wewe kaa karibu naye. Yesu anaroga ili ukimbie. Anza kusema Baba, na nena kwa jina la Yesu. Na yawezekana ajue kilugha, anza kunena kwa lugha mpya. Unaponena kwa lugha mpya unamwambia Baba, kama amepanga mimi niondoke, ye wa kwanza ondoke, ye wa kwanza ondoke, ye wa kwanza ondoke. Mungu anaanza kuiangalia imani, huyo jamaa amejaa imani. Unaanza mwenyewe, anaanza kusema jamani, mimi naona ninavurugwa, naona ninavurugwa. Imani ya kumsumbua Bwana ametenda kwako. Nawapa imani ya kuomba. Hakuna aliye mwema duniani. Ukiona ndoa zina furaha, kuna watu wanapiga magoti, wanaziombea zile ndoa, na wewe anza kuombea yako. Ukiona mwimbaji amepanda anapiga magoti, na wewe anza kuomba. Imani, kadiri unavyoomba, kadiri unavyomwendea Mungu, kadiri unavyomtolea Mungu, ndivyo Mungu anavyokubariki. Na ukijua hiki ninachokwambia, kamuulize Habili na Kaini, ugomvi wao ulikuwa kwenye imani. Kwa maana mwingine aliamini nikitoa hiki kibaya Mungu atanibariki, mwingine akaamini nikitoa kizuri sana atanibariki zaidi, na aliyetoa kizuri sana akabarikiwa zaidi. Mwingine akasema mbona na mimi nimetoa sijabarikiwa. Imani, imani, imani. Natengeneza upya kanisa hili, turudi kwenye imani ya zamani. Hakuna kulala, ni kupiga maombi. Tukishambulia tumeshambulia, maadui watatukwepa. Kwa nini? Wanajua watu wale kwa waganga wa kienyeji hawaendi, wanaye Jehova wa mbinguni, wakimuita anashuka. Tunarudi kwenye imani ile, kwenye imani ile tunarudi. Haijalishi wameroga mchana, haijalishi wameroga usiku, maadamu Mungu naye anza kurudi kwenye imani. Mwambie arogaye na aroge, ashindaye na ashinde, lakini ninaye Jehova ajibuye kwa moto, anayeteketeza kila mradi wa ibilisi, ayanyamazishaye mioto yote. Haleluya. Nimesema imani. Wewe anza kuwa na imani ya kuwa nimechoka na maisha haya, nataka Mungu anifanye upya, Mungu aniweke niwe tayari kupanda viwango. Wote hatukuanza hivi, wote hatukuanza hivi, tulikuwa kama washirika, na mimi nilianza kama washirika, nimekaa kama washirika, lakini kwa kadri unavyomwendea Mungu anakupandisha, anakupandisha. Tuanze kumwendea Mungu wote, tupande kwenye viwango vilivyo sahihi. Tusimame. Tunataka kila mmoja aliyeko mahali hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa hapa, akigeuka hivi anasikia hapa, mkono wa kulia hapa hapa, ukigeuka unasikia unaumia. Kama upo uje hapa, kama upo, kama upo. Sijasema sehemu nyingine, usije ukaja ukaniambia sehemu nyingine. Hapa hapa hapa, mkono wa kulia, ukigeuka unasikia unaumia, ukila kitu unasikia unaumia, mkono wa kulia. Kama upo wakati tunaimba wimbo wa kuabudu, tuende kuomba. Unajua wakati wanaimbisha wimbo wa kuabudu, watu wenye imani hawakuwepo. Hakuna mtu mwingine wa kuabudiwa, ni mfalme tu peke yake. Hakuna mwingine anayejibu, ni mfalme tu peke yake. Ule wimbo waliouimbisha mwanzo tunataka waurudie ule ule, kila mmoja amwendee Mungu kwa imani yake, amlilie Mungu kwa imani yake. Kwa kadiri ya imani yako itakavyokuwa kumwimbia Mungu, kwa kadiri unavyoimba wewe, unavyoona kwamba mimi imani yangu ni hapa, ndipo Mungu ajibu hapa hapa. Kama unaona imani yako ni kuimba kwa sauti, Wa roho Mungu ajibu sawa sawa na vile unavyoweza. Ule wimbo walioimba mwishoni, naomba waimbe huo. Wewe niliyesema unasikia una umeme, sikia wanaimba, uje. Uje. Na wakati tunaimba kila mmoja funge milango, ifungwe, watoto waangaliwe, mashemasi muangalie watoto ili asiwe mtu. Ninaposema usimame, hata wewe uliyekaa simama. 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 Mashemasi ni kazi yao kuangalia watoto, na kila mmoja amwendee Mungu kwa kadiri anavyoona na anavyoweza. Karibuni wanasifa. Karibuni wanasifa.
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe Mungu,
Katika jina la Yesu ninasimama kwa imani ulionipa, e Baba, sawa sawa na neno lako, kama kina Danieli walivyosikia wameitwa jina, wakaitika mbele ya mfalme, wakakataa kula chakula cha unajisi. Nami leo ninakataa ndoa yangu isivunjike, ninakataa familia yangu isiteseke, ninakataa kuchukuliwa na yule mwovu shetani. Kuanzia sasa ninasimama, e Bwana, mbele yako, imani yangu na itukuzwe kwa jina lako Baba, kwa jina la Yesu. Kila adui aliyeinuka mbele ya macho yangu, natangaza kisasi chako kikamwendelee, kimwangamize yeye na nyumba yake. Aliyetaja jina langu kwa mambo mabaya, e Bwana, shughulika naye, kwa maana katikati ya moto ulishuka ukauzima moto. Nami Baba ninakuomba katika jaribu nililo nalo, shuka Baba, shuka Baba, ili wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu wangu, ndiye Kristo unayepaswa kuabudiwa mchana na usiku. Kwa jina la Yesu nanyamazisha kila roho ya ukame na ikausha leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ruhusu Baba uweza wako kwenye biashara yangu, kwenye mali yangu, kwenye ndoa yangu, kuanzia leo nikasitawi sawa sawa na neno lako ya kwamba mti ukikatwa utachipuka tena. Kwa jina la Yesu natangaza ya kwamba nitachipuka tena. Kila vazi ulilonivika lisiungue, bali likasimame sawa sawa na vazi lako Bwana. Asante kwa sababu utatenda. Amina. Tunataka kuomba kwa ajili ya matoleo. Waliokuwa kwenye mtandao nao na wasalimu, nawaambia ibada yetu imeishia hapa. Wawe na imani kama aliyokuwa nayo Shadraka, imani ambayo ina matokeo. Walikuwa na imani ya kumwamini Mungu atawaokoa, na wakasimama kwenye imani ya kuwaokoa, na waliona matokeo. Na nyinyi msimame kwenye imani, mnapokutana majaribu, mnaposema jambo lolote, wakiwabadilisha majina, msishangae kuwaita majina mengine, lakini watakapowaambia mbadilishe mfumo wa kumwabudu Mungu, kataeni, simameni kwenye msimamo mmoja ya kwamba Mungu atawaokoa na hilo jaribu, na Mungu atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki.